Oza bwana, mambo vipi?
Asi fresh kabisa.
Kama kawa.
Ah, fresh mwanangu.
Show kali.
Ah, sio kama.
Fresh kabisa wanangu.
Ah, poa kabisa.
Show show. Eh bwana, vipi wewe? Show kali mwanangu. Haikatai. Eh bwana, nipo hapa na wani wangu kidogo, naomba kupiga nao story kidogo hapa mpate kuwasikia. Oh, mwanangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa People Ali au ukipenda niite Toto Baya.
Biboy Ali au?
Toto Baya.
Eh, huyu ni Mr. B-Boy Ali au mwite Toto Baya kwa jina analopendelea kuitwa mwenyewe. Mwanangu wewe unaitwa nani?
Anaitwa Vivani, yani Mr. Snake.
Okay, Mr.
Mr. Snake mwanangu.
Snake, au sio? Eh, huyu ni Mr. Snake, huyu kwa mwanangu niko na oni wangu hapa hivi B-Boy Ali na Mr. Snake. Ngoja nipate kupiga nao story kidogo hapa. Mwanangu niambie. Kama kawa, show show.
Poa sana mwanangu. Show show kama kawaida.
Sasa mwanangu sikia nikuulize swali wewe.
Eh, sana kabisa.
Au ngoja nianze na Mr. B-Boy kwanza hapa alafu nitakuja kwako.
Au sio?
Mr.
Ah, fresh mwanangu.
B-Boy hapo una wewe kwa jinsi unavyoelewa hapa madini hapa Tanzania kuna madini aina ngapi yanapatikana hapa Tanzania au kuna madini gani hapa Tanzania?
Madini yaliyokuwa hapa Tanzania. Madini yaliyokuwa hapa Tanzania ni mengi. Kuna Makristo, Waislamu, Anglikana, na mengine mengi tu.
Ndio. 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 Nakubali mwanangu. Eh bwana, hayo ndio madini yanapatikana hapa nchini Tanzania hapa. Ngoja nipate kumuhoji na mzee wangu kidogo hapa. Mwanangu, mshikaji umemsikia kaongelea kuhusu madini, wewe unaelewaje? Hayo madini yapo kweli au vipi?
Ah, yapo mwanangu.
Haya, nakubali sasa. Sikia sasa mwanangu, ngoja nikuulize kitu kimoja.
Eh, sana.
Kaa wewe unaijua kaa kama kaa unaelewa? Kwa Kiingereza labda ushasoma shule kidogo, labda Kiingereza kule ulipita pita kidogo kule chekechea.
Naelewa kabisa. Ah, ndo hivyo tu mwanangu.
Eh, kaa unaelewa kwa Kiingereza inaitwaje kaa kama unavyojua wewe?
Kofi.
Kofi au sio? Eh, mwanangu mshikaji kasema kaa kwa Kiingereza inaitwa nini?
Kofi.
Wewe unapoelewa ni kofi kweli au nini?
Ni kofi kweli, ni kofi.
Ni kofi. Eh, bwana ngoja msikie wanangu hapa anaelezea kuhusu kofi hapa. Mwanangu kofi kwa Kiingereza umesema inaitwa nini? Yaani kahawa kwa Kiingereza inaitwa kofi, si ndio eh?
Kofi.
Eh, sasa kofi labda kwa Kiingereza sasa zipo kwa aina ngapi? Yani kwa aina ngapi? Kofi zipo aina ngapi?
Kofi.
Unavyoelewa wewe yani.
Kwa mimi ninavyoelewa na jinsi ilivyo, kofi ipo namna mbili tu, zipo aina mbili.
Ndio. Ndio. Ambazo ni
Kuna Kofi Onani na Koffi Olomide.
ndio. Na Koffi Olomide au sio? Show show mwanangu. Sasa sikia mwanangu, nipo naendelea kupiga story na nyie. Bwana wanangu, bado nipo naendelea kupiga story na wanangu hapa hivi. Mwanangu sikia sawa. Bruce Lee unamuelewa Bruce Lee kama Bruce Lee unamuelewa?
Ah, sina mpata tena fresh. Eh, sana kabisa.
Sana au sio? Mwanangu hapo Bruce Lee
Bruce Lee namjua, namuelewa kabisa.
unamuelewa? Hebu mwanangu sasa ngoja nikuulize kitu kimoja.
Namuelewa.
Wewe unavyosikia neno Bruce Lee wewe unaelewaje? Yaani ukisikia Bruce Lee wewe unaelewa yani unakuwa unamaanisha kitu gani kichwani mwako Bruce Lee?
Kwanza kabisa Bruce Lee ni mtu ambaye alikuwa mtu ambaye katengeneza historia kubwa sana.
Ndio nakubali.
Bruce Lee.
Eh.
Bana, Bruce Lee katengeneza historia kubwa sana sana.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa mimi
Labda unipe historia fupi sana ya Bruce Lee. Historia mimi nataka yani unipe historia kidogo na wanangu wanaokuangalia hapa huko live waone na wenyewe maana Bruce Lee yani Bruce Lee yani wewe unamuelewa aje yani hebu waeleweshe na waone.
Bruce Lee kwanza kabisa Bruce Lee jina lake kamili kabisa alikuwa anaitwa Jackie Chan.
Ndio.
Bruce Lee jina lake kamili alikuwa anaitwa Jackie Chan. Ile Bruce Lee ni la uigizaji tu. Na Bruce Lee ni mcheza mpira hatari sana kule Ulaya kule, nchini Tanzania. Umeona bana?
Ndio.
Na nyimbo yake ya kwanza ilikuwa ni Jeje. Yule Bruce Lee, yule Bruce Lee
Sawa sawa. Ndio Bruce Lee huyo tuna Eh bwana mnamsikia Bruce Lee wanangu, endelee kusikia story ya Bruce Lee. Ndio nyimbo ya kwanza inaitwa nini?
inaitwa Jeje.
Sawa.
Bana, na Bruce Lee amezaliwa mwaka 1982 hivi. Kwa mpaka sasa hivi nahisi atakuwa na miaka 28 kuelekea miaka 19.
Sawa sawa. Tuendelee mwanangu, bado sijaelewa. Tuendelee.
Vile vile Bruce Lee wazazi wake hawakufanikiwa kupata mtoto.
Bruce Lee.
Bruce Lee wazazi wake hawakufanikiwa kupata mtoto kabisa. Na yeye alikuwa ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto wawili.
Okay, nakubali mwanangu. Unamsikia mwanangu mshikaji anaendelea kunipa story hapo.
Sana mwanangu nasikia.
Endelea mwanangu, bado nakusikiliza.
Na huyu jamaa huyu Bruce Lee alikuwa anaongea Kiingereza na Kijerumani kwa sababu yeye alikuwa ni bubu.
Okay, sawa sawa. Bwana hawa wanangu ukitaka kuwapata tembelea YouTube channel inaitwa andika Vichekesho au andika B-Boy Ali utakuta YouTube channel. Shout out.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.